Tukimaliza.
Hii project ya Emergency Department Building itajengwa katika hospitali ya Msoga. Umuhimu wa hii Emergency Department ni kwamba iko katikati ya barabara kuu mbili. Wataalamu wa barabara wanajua kuna A7 na A14 ambayo moja ni Arusha, ni Tanga Road, nyingine ni Morogoro Road. Umuhimu wa hizo barabara kwa taifa letu ulipelekea Abbott waone kana kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kutengeneza kitengo cha dharura au emergency department hapa Msoga ili kuweza kuhudumia hizo barabara pamoja na wakazi wa eneo la Msoga.
Babu, natoka Abbott Fund Tanzania, ni mkurugenzi hapa. Nataka kutoa tu kwa ufupi project na program zetu za kusupport program za dharura na establishment of emergency care hapa Tanzania. Sasa tumeshaanza miaka 11, tumeanza Muhimbili, lakini pamoja na ile timu ya Muhimbili pamoja na Abbott Fund tumeendelea sana mpaka sasa tumeshafika, tumejenga, tumesaidia Mbeya, Arusha, Tanga, Dodoma kwenye mikoa, so hospitali za mkoa tumeweka EMD. Hapa Msoga itakuwa ya kwanza ya wilaya. Pia niseme itakuwa ya kwanza isiyo renovation ya existing structure, kwa itakuwa mpya kabisa. Na tumeona kwa kweli ile huduma za dharura inasaidia watu. Naona pale namba zaidi watu inakaribia 800,000 wameshahudumiwa katika hizi sehemu tano. Sehemu nyingine zimeanza pia kama Bugando, KCMC, LMC bila Abbott Fund, lakini na graduates wa Muhimbili. Kwa hiyo namba hii ni ndogo, namba itakuwa mara mbili sijui. So hongereni sana.
Yeye ndiye aliyefungua idara ya emergency medicine ya magonjwa ya dharura hapa Tanzania ya kwanza. Akiwa rais, sijui mengine atasemaye, sitaki kumsemea, lakini mimi niseme mimi namfahamu wakati anaifungua hiyo, yeye ndio mpiganiaji mkubwa wa hizi huduma za dharura hapa Tanzania. Mimi nakumbuka jengo la kwanza la dharura alifungua yeye wakati mimi ndio naajiriwa Muhimbili, na yeye ndio aliyesema kuwa ninataka kusikia kuwa hizi huduma dharura zinaendelea kuanzia Muhimbili mpaka zifike mikoani, wilayani na vijijini. Kwa hiyo ilikuwa alioniambia siku ya kwanza wakati anafungua jengo pale Muhimbili. Na ndio maana tulipoanzia pale tulianza kufundisha, kusoma na kuhakikisha kuwa tunapeleka watu wengi sana.
Kwa napiga piga chenga, kwa hiyo kwa kwenye hali ngumu sasa, kwa sababu na mvua yenyewe hainyeshi, basi katika time ambayo mtakuwa mnakutana na mimi naweza nikaja tu nikaja kuona, kwa sababu nimehusika kidogo kupiga chepuo mpaka mradi huu umekuja hapa. Lakini kama alivyosema Dr. Juma, ina maeneo mengi sana, ina tasnia nyingi, na mojawapo ni hii ya emergency medicine, kwamba tiba ya wagonjwa wa dharura hatukuwa nayo. Kwa hiyo Abbott Fund tumekuwa na uhusiano nao wa karibu katika kipindi ambacho nilikuwa rais, na katika mazungumzo tukasema, unajua Tanzania haina hii, na kwa hiyo hebu tujenge emergency medicine department pale Muhimbili, maana hospitali zote duniani kwenye dunia iliyoendelea pale ndipo wagonjwa wanapofikia kwanza.
Alafu baada ya pale ndipo wanapoambiwa huyu sasa atakwenda huku, atakwenda tawi lile, atakwenda kwenye maeneo yale, maeneo yale. Sisi hatukuwa naye. Kwa katika mazungumzo wakatukubali. Alafu watu wa Abbott Fund ni wema sana. Unajua wakati ule nilipokuwa nataka kuanzisha kampeni ile ya kupima ukimwi, ushauri na kupima, maana naona ugonjwa huu umekuwa unaenea na tunataka tuone namna ya kubana, yani kupunguza kasi yake. Nikawa njia mojawapo ya kupunguza kasi ni watu kujua tu, kujitambua kwamba ameathirika ama hakuathirika. Na kwa hiyo akijijua ameathirika, pia akaelekezwa juu ya namna ya kuishi ili asiwaambukize wengine. Na yule ambaye akijua kwamba hakuathirika lakini pia alikuwa mwingi sana, atajijua nimenusurika, basi atajitahidi kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa salama. Kwa hiyo nilipopata ile wazo, nakumbuka tufanya mkutano ule wa sherehe zile ya taifa Musoma wakati ule. Lakini kabla hapo nilizungumza na balozi wa Marekani alikuwepo wakati ule, nikamwambia bwana, mkitusaidia sisi vifaa vya kupimia test kits, mimi nitatangaza kwamba tunataka kuanzisha kampeni ya kupima nchi nzima. Akaniambia wewe tangaza, tutaona namna ya kusaidiana, tutaanza kupima. Lakini wakati huo tulishazungumza na miongoni mwa waliotusaidia ni Abbott Fund, walitupatia 1 million test kits nyingi kweli. Kwa hiyo ni partner wetu. Na hii tulipojenga pale emergency department pale Muhimbili tusaidia sana tunapokuwa na mikutano ya kimataifa. Na mikutano ya kimataifa wanapowaleta watu kutoka duniani, swali lao moja kubwa ni huduma ya afya. Mtu akipata dharura anakwenda kuhudumiwa wapi ambapo anakwenda kupata matibabu, au mnampeleka hospitali ya Temeke ama Mnazi Mmoja ama wapi? Wenzetu waliotoka kwenye dunia ile ni kukubali tu kwa kiwango chao cha maendeleo, ukimpeleka Mnazi Mmoja ni kama vile kumpeleka hospitali. Kwa hiyo tulipopata emergency department pale Muhimbili, kwa kila tukitayarisha mkutano wa kimataifa tukapeleka pale kwa kina Dr. Juma, wakiona pale wanasema pametosha. Kwa sasa wanajua kwamba Tanzania ina huduma ya afya ya kiwango kile cha kimataifa. Sasa tukaenda baadaye tukaweka sera kwamba maadamu tumefanya pale Muhimbili, tuende sasa kwenye hospitali za mikoa, baada ya hapo tuende kwenye hospitali za wilaya. Sasa kama ilivyokuwa taarifa, sasa kwenye kuteremka kwenye ngazi ya wilaya, basi na hospitali yetu sisi ndio imekuwa ya kwanza kufikiriwa. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu mwakilishi wa Abbott Fund, mwambie Andy Wilson, Vice President wake wa Abbott Fund ni rafiki yangu. Mwambie tunashukuru sana kwa heshima hii kubwa mliotupatia. Lakini msingi wake ni kama alivyoeleza kwamba kuna barabara kubwa inayokwenda Dar es Salaam, barabara inayokwenda Segera, barabara inayokwenda Morogoro na kwenda huko. Sasa ukitoka hapa mpaka Segera huko hakuna huduma ya afya popote pale. Mtu akipata ajali hapo katikati hapo hakuna hospitali kubwa, labda aende Korogwe, lakini akipatia Mbwewe katikati pale Mkata kule ni mbali, Tumbi mbali, Morogoro mbali, na ndio maana umuhimu wa kutengeneza kituo hiki kikubwa cha tiba ya dharura katika hospitali yetu hii ya halmashauri ya Chalinze, ambaye baadaye itakuwa wilaya ya Chalinze, basi itakuwa sisi kwa hiyo.
Bwana Naibu Waziri.
Tunakushukuru sana, tunafahamu na mambo mengi ya kufanya, lakini kama ulivyosema bado umekubali kutenga muda wako tena katika kipindi hiki ambacho ni nyeti kabisa, pengine unahitaji utulivu, kutulia na kuendelea na sala kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu, lakini bado ukaona utenge muda wako uje ushirikiane na sisi hapa kwenye halmashauri ya Chalinze wakati tunapokea taarifa ya mradi na maandalizi yote ambayo yamefanyika. Nilete shukrani zangu za pili kwa watu wetu wa Abbott, tunawashukuruni sana kama ambavyo umetuwasilishia, lakini kama ambavyo mheshimiwa ametuibia siri ya chanzo cha kupatikana mradi huu hapa Chalinze. Mheshimiwa mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ni mzazi, kwa sababu kama ndiye alikuwa wakati ule ni rais na yeye ndiye amekuwa mwanzilishi wa kuhakikisha hii huduma inakuja Tanzania, tunakwenda kiwango cha kimataifa, na akawa mzinduzi wa huduma hii ambayo imejengwa Muhimbili, akakaa miaka 11 haijaja Chalinze ambapo ndiko makazi yake, wilaya ya Bagamoyo kwa mkoa wa Pwani. Ni mzazi ambaye si kwamba anataka kila kitu kikae kwake, lakini alivumilia akasema wakati ukifika, wakianza kufika kwenye utaratibu wa sasa wanakwenda kwenye wilaya, hatimaye wilaya ya Bagamoyo katika eneo la Chalinze, halmashauri ya Chalinze itapata jambo hili. Lakini tena ilikuja wakati mwingine mzuri sana ambapo tayari hayati Magufuli alikwisha tuambia Chalinze itakuwa wilaya. Kwa hiyo tunasherehekea sana na tunayo shukrani sana kwa jambo kubwa ambalo mheshimiwa ulilifanya, na hata ukaendelea hata baada ya kuwa umestaafu, lakini bado ukaendelea kuhakikisha watu wa Abbott wanaonekana na wanapatikana kama ulivyosema, wanatubembeleza. Lakini ni jambo ambalo sisi tunasikia shukrani sana kwako mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini tunawashukuruni sana watu wa Abbott kwa jambo kubwa ambalo mnalifanya katika nchi yetu katika kuhudumia wananchi.
Nakubaliana nanyi na tutaendelea katika hayo ambayo tumeshakubaliana. Lakini furaha yangu ya leo ni kuona kwamba mradi huu ambao ilikuwa ndoto ya wazazi wetu, mababu zetu, inakwenda kukamilika. Ndani ya eneo letu, kama mnavyojua, tulizungumza kwamba mahitaji ya afya ni muhimu sana.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.